Makofi ndugu viongozi. Asante sana, asante sana. Tuongeze makofi. Ndio. Ni ripoti ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba.
Karibuni kwenye tukio hili muhimu ambalo kama ambavyo Naibu Katibu Mkuu amesema ni tukio ambalo liko kisheria, ambapo tumetoka kulitekeleza hivi punde la kukabidhiwa taarifa na mwenyekiti wa bodi akiwa na safu yake yote ya PPRA. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuheshimisha kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayojali thamani ya fedha, value for money. Kama mnavyotambua, zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali ni manunuzi. Unaweza ukaona kwamba usimamizi wa manunuzi unashika uti wa mgongo kwenye nchi yetu, kwa sababu unashikilia sehemu kubwa ya bajeti ya serikali. Na Mheshimiwa Rais amekuwa kinara kwenye kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika katika makusudi yaliyokusudiwa na thamani ya fedha hizo inaonekana kwenye miradi ya maendeleo. Napenda pia kuipongeza Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwa mafanikio makubwa iliyofikia hadi sasa, hususan katika maeneo matano ambayo mwenyekiti ameainisha katika hotuba. Mara nyingi panapokuwepo sheria fulani huwa tuna kawaida wa Tanzania kuongelea mapungufu, lakini hatufanyagi analysis ya tungekuwaje tusingekuwa na sheria hiyo. Utaona ikiongelewa PPRA, utaona ikiongelewa sheria ya TAKUKURU, utaona ikiongelewa na zingine. Kwa bajeti ilivyoongezeka namna hii, kwa fedha zinavyotiririka kwenye miradi namna hii, kusingekuwepo na PPRA kungekuwaje? Hiyo inatakiwa kuwa comparison ambayo inaweza ikaonesha haya mafanikio kwa uwazi ambayo mwenyekiti ameyabainisha hapo. Kwa kazi yenu ni kubwa na kwa kweli mmepiga hatua kubwa. Tumetoka mbali na tumeshafika mbali, japo safari bado inaendelea. Jambo ambalo limenifurahisha sana pia ni utengenezaji wa mfumo wa kitaifa wa ununuzi wa umma wa kielektroniki, yani NeST, ulioanza kufanya kazi Julai 2023. Mfumo huu umejengwa na wataalamu wa ndani na hivyo kuokoa mamilioni ya fedha ambayo yangeweza kutumika kulipia mfumo huu kutoka nje. Aidha, mfumo huu umesaidia kuboresha mifumo ya udhibiti wa ndani wa taasisi nunuzi, hivyo kuendana vizuri na tamko la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuzitaka wizara pamoja na Wizara ya Fedha kudhibiti matumizi ya fedha za serikali hasa kwenye utekelezaji wa miradi. Mfumo wa NeST pia utasaidia kuleta uwazi na uwajibikaji. Natambua kila mfumo unapokuwa mpya unakuwa na changamoto zake. Kwa kuwa dunia inatoka kwenye analogia inakwenda kwenye digitali, hatuna option, hatuna namna yoyote ya kukimbia mifumo.
Ni lazima tuendelee kuboresha pale ambapo panaonekana pana mapungufu, lakini lazima tuende kwenye matumizi ya mifumo. Matumizi ya mifumo katika ukusanyaji wa fedha, matumizi ya mifumo katika matumizi ya fedha za serikali, matumizi ya mifumo katika manunuzi, matumizi ya mifumo katika business process zote, ili kwenda kwenye masuala ya cashless economy katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuna njia mbadala ya kukwepa mifumo, lazima tuende kwenye mifumo. Tushughulikie changamoto zinapojitokeza kwa ajili ya ugeni wa mifumo, lakini lazima tuende kwenye matumizi ya mifumo. Maeneo mengine mifumo huwa inatajwa kuwa na changamoto kwa sababu ya watu kutaka kuendelea na utaratibu waliouzoea ambao una manufaa binafsi. Give a bad name to the dog before you kill it. Kwa hiyo ili watu kukataa mfumo lazima waunganishe na kila tatizo walilonalo wao. Sasa hii haikubaliki. Changamoto zilizo za msingi lazima tuzitatue, lakini changamoto za kutaka tu tusitumie mifumo kwa kutaja visingizio, hilo halikubaliki. Lazima tuende kwenye matumizi ya mifumo. Lazima tuende kwenye matumizi ya mifumo. Na kama wizara itapatikana imejaa watu wa born before computers wote, vijana waliozaliwa ambao wanaendana na mifumo. Mifumo iko kwenye damu zao, wanabuni wenyewe, wapewe tu nafasi. Ndio maana mimi nikiletewa maombi ya kuongeza mikataba na ikataga. Nasema hawa hawa ndio watakao kuwa wanakataa mifumo hao. Sema tu huwa tunafanya hivi, huwa tunafanya hivi. Kwa hiyo swala la mifumo halina mbadala, lazima tuende kwenye matumizi ya mifumo. Na swala la mifumo kusomana, Mheshimiwa Rais alitoa mpaka Disemba mifumo isomane. Kwa hiyo na lenyewe halina mjadala, lazima mifumo isomane. Lazima tuende kwenye mifumo na lazima mifumo isomane. Lazima mifumo isomane. Nazielekeza taasisi zote za umma kuzingatia matakwa ya kisheria, sheria ya ununuzi wa umma na kutumia mifumo wa NeST ili kuongeza ufanisi na kuhakikisha tunapata thamani halisi ya fedha. Na endapo watakuwa na changamoto yoyote, wanapaswa kuwasiliana na PPRA ili wapate maelekezo na idhini ya hatua za kuchukuliwa pale ambapo pana changamoto ya msingi. Watu wetu ukitaka kuwagusa kwenye eneo ambalo wana maslahi nalo, wanafanya nchi nzima iko hivyo. Utasikia hapa kijijini kwetu hamna mtandao kabisa, nyie mnasema tutumie NeST, utadhani kijiji hicho ndo nchi nzima. Gusa jambo linahusu majengo, utasikia nyumba zetu za tembe, yani hata ghorofa zinakuwa tembe. Sasa hapa shughulikie eneo mahususi, na tumesema na tumewasiliana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba yale maeneo ambayo yanahitaji kupata idhini yatapata idhini ili kazi zisikwame. Ili kazi zisikwame.
Na mamlaka ya PPRA chini ya mwenyekiti wa bodi, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwanza kwa kuwa na sisi siku ya leo. Tulisoma kwenye mitandao tukaona kuna mahali pameandikwa NBAA. Sasa tukaona huu umeshakuwa mtihani. Anaelekea NBAA ambako ni taasisi yake au anakuja huku? Tumegundua hii ndio taasisi yako. Pamoja na hayo, tumepokea maagizo, tumepokea maelekezo, ambayo yametolewa, na sisi pia PPRA tutaenda kuyafanyia kazi kadiri ya uwezo wetu, lakini pia tutaendelea kupokea miongozo kutoka wizarani, sio kwa waziri tu, makatibu wakuu wanatusaidia sana, kamishna wa sera yuko pale anatusaidia sana, tunafanya naye kazi. Kwa mpaka tufike kwako tutakuwa tumekwama kweli kweli, lakini tunajitahidi na tunatambua Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake yalivyonyooka, hayajapinda pinda. Kwa hata sisi tunajitahidi kufanya kazi kwa kunyooka kweli kweli, tunatembea kwenye uzi mwembamba, hatutaki kuteleza hata kidogo tudondoke. Kwa hiyo tukutakie siku njema, tukutakie utumishi mwema, wewe na wasaidizi wako wote, muendelee kulitumikia taifa hili. Nashukuru sana na asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.